Shalom, shalom. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Tunaendelea na dondoo muhimu kuhusu ndoto na maana zake, na muhimu sana ni kwamba nitakupa maana na suluhu, yani maana, mambo ya kufanya, suluhu ya hizo ndoto zinazokusumbua ili usiendelee kuteseka tena. Kama kawaida, naitwa Brother Musa na hii ni Muyo TV. Leo tunaangalia ndoto hatari ambazo zinahusiana na ndoa, harusi na mahusiano na mambo kama hayo. Yes, ndoto ziko nyingi kiukweli, lakini mimi nitakutajia chache kama ifuatavyo. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo mtu anaota anafunga ndoa na mtu ambaye alishakufa, yani anafunga ndoa na maiti. Unamjua na pengine ulikuwa unampenda, lakini ndio hivyo unaota ndoto unafunga naye ndoa wakati huyu mtu alishafariki kitambo. Ndoto ya pili ni pale ambapo mtu unaota unafunga ndoa makaburini. Yes, upo maeneo ya makaburi, sehemu ambapo watu wanazika watu, wewe ndio unaota kwamba harusi yako inafanyikia hapo. Ndoto ya tatu ni kuota kwamba unafunga tena ndoa na mume wako, yani unafunga ndoa kwa mara ya pili. Sio kwamba hayo ni mahaba sana, no, hii ni ndoto ambazo maana yake ni mbaya, ni ndoto za hatari hizi. Au ndoto ya nne, unaota unafunga ndoa na mtu mwingine wakati tayari wewe umeshaolewa. Yaani umeolewa kwa mfano na Mr. John, lakini unafunga ndoa na Mr. Isaac. Kwa hiyo hii sio ndoto nzuri, ni ndoto ambayo ina ishara mbaya, ni ndoto ya hatari. Ndoto ya tano, unafunga ndoa na baba mzazi. Sio kwamba yeye anakukabidhi kwa mume mtarajiwa, no, yeye ndio mnafunga naye ndoa, au pengine unaota unafanya naye mapenzi kabisa, mtu wa aina hiyo, ambaye ni baba mzazi au mtu ambaye alishafariki. Ndoto ya sita, unafunga ndoa kijijini au na mtu usiyemfahamu. The same applies, ni kwamba pia unaweza ukawa unafanya naye mapenzi au ndio hivyo unafunga naye ndoa. Ndoto ya saba, unafunga ndoa na mnyama. Yeah, inatokea watu wengi sana unafunga ndoa na mnyama fulani au unafanya mapenzi na mnyama fulani, mbwa, paka, nyati, dragon fulani. Ndoto ya nane, upo kwenye harusi lakini mume wako hatokei. Unabaki tu pale unalia, unapiga makelele, wengine wanazimia kabisa na sababu haieleweki. Nasubiri pale bwana harusi hatokei. Hii inawakuta wanawake wengi sana. Ina maana yake, haitokei tu kawaida. Ina tafsiri zake na maana zake, unapaswa kuzifahamu. Tutaenda mpaka ndoto 15 alafu nitakwambia cha kufanya. Ndoto ya tisa ni unaota upo kwenye harusi lakini ghafla wanatokea nyuki wengi sana, au kunguru au ndege fulani wengi weusi wanakuja wanaharibu sherehe nzima. Nyuki umejaa au nzi wa kutosha, zzzz, wanakuja wanaharibu, wanaingia watu kwenye macho, kwenye masikio, wanawasumbua, wanapiga, yani ni vurugu vurugu. Haya yote yana maana yake. Ndoto ya 10, upo kwenye harusi, umevaa shela, lakini lile shela ukiliangalia bwana limechakaa, limechanika chanika, chafu. Ile shela kweli au umevaa magunia, makaratasi, uelewi uelewi, ni sherehe kweli mbona ni watu wako smart, ila mimi mwenye shela natia aibu. Tamani kama uondoke kwenye tukio, ulie, uelewi cha kufanya. Ndoto ya 11, yenye ni mambo ya harusi. Upo kwenye harusi lakini bwana harusi sasa ndio amekuja lakini hajavaa nguo za harusi. Kuta bwana harusi amepiga pants na sando amekuja harusini. Hawa amekuja tu kawaida, yani kama vile mtu alikuwa anapita kama vile haelewi, lakini ndio bwana harusi. Amevaa vile ambavyo huwa hamkukubaliana au kufikiria, ndio bwana harusi. Ndoto ya 12, upo kwenye harusi lakini pete ya ndoa haionekani. Aidha yako au ya bwana harusi, mmejiandaa vizuri lakini pete haionekani. Hiyo mnabaki mnaulizana, kwani hatukununua tu, yani vipi, mambo hayaeleweki eleweki. Msimamizi hajui chochote, nyie hamjui chochote, mchungaji hajui chochote, au padre hajui chochote. It's like msimamizi yote ambaye anawafungisha kwenye ndoa hajui chochote.
Ni ndoto ya hatari pia. Ndoto ya kumi na ngapi? 13 I think, yes. Upo kwenye ndoa, mnafunga harusi, lakini ghafla unashangaa badala ya watu kusherehekea, watu wanagombana, kuna vurugu nyingi zinatokea. Ni ishara fulani hiyo ambayo unapaswa kuijua maana yake na bila kuipuuza. 14, unafungia ndoa msituni au katika mazingira ya kutisha ambayo huyafahamu vizuri. Hii pia ina maana yake na sio ndoto nzuri. Yes. 15 na ya mwisho kwa leo, unamwona mchumba wako anafunga ndoa na mtu mwingine kwenye ndoto hapo, na wewe hajakupa taarifa kwamba amekuacha au vipi, pengine tayari mna process nzuri. Baada ya kuota wewe ndio unafunga naye ndoa, wewe unaota mwenzio anafunga ndoa na mtu mwingine, na wewe huna taarifa kwamba umeachwa. Kwa hiyo ni dalili, ni ndoto mojawapo yenye maana mbaya au ya hatari ambayo unapaswa kuichukulia hatua. Sasa nini unatakiwa kufanya? Jambo moja, ili kupata maana ya ndoto hizi na mwongozo wa nini cha kufanya, tafadhali fanya jambo moja la kuwasiliana na mimi direct.